Gazeti la Uhuru kubwa ni kuhusiana na tukio la kusikitisha la majambazi ambapo Uhuru linaandika majambazi ya ua Dar, wamo askari wanne na raia watatu, wapora silaha, IGP Mangu aingia vitani. Magufuli ni chaguo sahihi CCM, asema Warioba. Kuitikisa Dar leo ni Magufuli katika mkutano wa kujitambulisha. Na picha mbele inayopamba gazeti hili la Uhuru inaonyesha maafisa wa polisi wakiangalia kituo cha polisi cha Sitakishari Ukonga jijini Dar es Salaam. Na picha ndogo juu kushoto ikiwamuonyesha mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu akitoka ndani ya kituo hicho akiwa na kamishna wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova. Uchumi wakua kwa asilimia 6.4 ni habari iliyo ndani ya gazeti hili la Uhuru. Majira lenyewe linaandika pia kuhusiana na tukio la ujambazi wa tikisa Dar, majambazi waua saba Dar na kupora bunduki. Kati yao wapo askari polisi wanne na raia watatu. Wavamia kituo cha polisi Sitaki Shari saa 5 usiku, wengine wapora mamilioni mchana kweupe. Shein afunguka urais CCM, NEC yataja majimbo mapya 26. Nyalandu kuchukua fomu ya ubunge. Ushirikina kwa walimu, wanafunzi warudishwa. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Habari Leo lenyewe linaandika majimbo mapya 26 yaongezwa, nchi nzima sasa kuwa na majimbo 265. Majambazi ya ua saba kituo cha polisi, wamo askari polisi wanne na raia watatu. Magufuli ndiye kiboko yao, asema Dr. Shein. Nipashe kwa upande wake linasema uvamizi mauaji ni katika kituo cha polisi Dar, wamo askari polisi wanne raia watatu, wauaji wa pora bunduki na risasi. Majimbo ya Mnyika Wasira ya Megwa linaandika Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa mbele linaandika watu wenye silaha wa watu saba jijini Dar es Salaam. NEC yatangaza majimbo mapya ya uchaguzi 26. Hilo ni gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa mbele. Daily News nalo linaandika pia kuhusiana na mauaji ya watu saba kutokana na ujambazi jijini Dar es Salaam. 35 wakamatwa kuhusiana na kuchoma kituo cha polisi Bunju, na polisi yakaa kimya kuhusiana na masanduku ya fedha iliyokamatwa huko Dodoma. Hilo ni gazeti la Daily News ukurasa wa mbele. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, Daily News katika ukurasa wake wa mbele linaandika kuhusiana na kombe la mashindano ya kombe la Kagame mwaka 2015, Yanga na Azam katika maandalizi ya mwisho. Gazeti la The Guardian linaandika kocha wa Yanga hawataka wachezaji kujizatiti zaidi kuimarika. Nipashe lenyewe linaandika Msuva, Coutinho, Sherman hao Ureno, Singano kuanza kazi Azam leo. Habari Leo linaandika ni mabao tu, asema Ngoma ni mchezaji mpya wa Yanga huyo aliosajiliwa kutoka Zimbabwe. Majira linaandika hakuna wa kuizuia Yanga, asema Tamimu. Na Uhuru kwa upande wake linaandika kuhusiana na michuano ya Kagame, Yanga kamili, kocha tamba kuleta raha Jangwani.